Ahbabi fillah, tuko katika hadhara tukufu, hadhara ya ilmu. Ilmu ni muhimu sana katika jamii yetu. Kwanza sisi wa vijana ni lazima sisi tusome, tushikamane na ilmu. Hakuna kitu muhimu kama elimu. Mtu akitaka kujua dini yake lazima asome, kwa sababu ukisoma mtu hawezi kirahisi kukupotosha. Lakini leo vijana, sisi vijana tumeacha elimu, tunaangalia maslahi yetu ya dunia. Na ukimuuliza leo kijana barobaro kuhusu dini yake, anakwambia mimi sijui. Umshike tu barobaro ambaye kwamba hasomi madarasa au somi kitu chochote, lakini yeye ni Muislamu, muulize kama arkanul Islam, anakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Inna lillahi. Ni mitihani ambayo kwamba yametupata sisi mabarobaro. Mmoja anasema salu shababa shababul asri kam hafidhu min surati al-anfali wal qalami, waulizeni mabarobaro ambayo kwamba wazama hii wangapi wamehifadhi kutokamana na suratul Anfal? Nani amehifadhi? Mabarobaro leo ni wachache ambao kwamba wameshikamana na dini kama hii. Waulize mabarobaro ambayo kwamba hasomi madarasa, hasomi na shule, hasomi kitu, umehifadhi sura gani katika Al-Qur'an Al-Karim? Muulize suratul Ikhlas ni sura gani, anakuambia ni suratu Qul huwallahu ahad. Inna lillahi. Kwa hivyo sisi mabarobaro lazima tusome, lazima tujue dini yetu. Waliohami dini kama hii ni mabarobaro. Mpaka leo imetufikia dini, mabarobaro ndo walisimamisha dini kama hii. Na sisi wa vijana lazima tusome, na wazazi lazima watilie mkazo watoto wao, watoto wapate dini. Leo mabarobaro wanaachwa, tumeacha mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ummatun takhallaqat bi khuluqi aduwiha wa nasiya khuluqa al-Mustafa nabiyiha. Ummatun khalat masajiduha wa shababuha mujtami'an amama laibiha. Mabarobaro wote leo kwenye kibanda cha boli ambayo inaangaliwa wamejaa, lakini misikiti ni empty. Fa aina tadhhabun, tunaelekea wapi ummat alislami wal iman? Ummatun takhallaqat bi khuluqi aduwiha. Leo umma wameenda kujipamba na tabia ya maadui wetu. Adui wetu ni manasara, Mayahudi na wazungu. Leo sisi tunajipamba na tabia watu kama hawa, watu ambao kwamba wanapiga vita Uislamu, watu ambao kwamba hawataki kuona hata Uislamu. Leo sisi tunaenda kujipamba na tabia ya watu kama hawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhadharisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa ya Mayahudi na Manasara hawatoridhika mpaka uwafuate mila yao. Leo ni watu wangapi wanafuata mila ya wazungu na mila ya Mayahudi? Wengi sana. Mahbabi fillahi, ya kuzungumza ni mengi, lakini taimu haituruhusu. Inshallah mnisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.